Tusonge mbele na haya ambayo yanafuata. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amekosoa uamuzi wa Mahakama Kuu uliothibitisha kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Akizungumza alipokuwa akikagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika mji wa Machakos, gavana huyo alimshauri Gachagua kufuata haki katika mahakama ya juu zaidi, akisisitiza kuwa seneti haikufuata matakwa ya katiba wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya kuondolewa kwake madarakani. Wavinya alisema kuwa iwapo haki za Gachagua zilikiukwa wakati wa mchakato huo, basi hatua nzima ya kumwondoa madarakani ilikuwa kinyume cha sheria. Kauli hizo alizotoa wakati wa ziara yake ya maendeleo katika wadi ya Machakos Central, ambapo alikagua kituo cha afya cha Kisiomumo alikotembelea miradi iliyokamilika katika eneo la St Mary's pamoja na kazi zinazoendelea za ukarabati wa mifereji ya maji na uboreshaji wa mazingira.
Onthe itikila itwite gavana mbee atuke.
Si walisema Senate ilikosea Gachagua? Na kama Senate ilikosea Gachagua, si Gachagua angerudishwa kama deputy president? Ati wakasema hapawezi kukaa deputy president wawili. Ehe. Alafu ati mmoja aende. Sasa yule anaenda ni Gachagua, na yeye alifanya kudhulumiwa. Kuna kitu mbaya kama kufanyia mtu vibaya, because the constitution is very clear. Somebody's rights must be protected. You must protect one's rights. Na zake hazikuprotectiwa. Yaani alifanya kufinywa, kudhulumiwa. Lakini mbele kuna nani? Si tutasimama na Gachagua? Hi cousins. Hi cousins. Hebu tuonyesheni hi cousins.
Na wadau wa elimu, ulinzi na watoto na mashirika